Waziri Mkuu KASSIM MAJALIWA amesema kuna wilaya 139 Tanzania bara. Kati ya wilaya hizo, wilaya 111 zina huduma ya mahakama za wilaya na wilaya nyingine 28 bado zinahudumiwa na mahakama za wilaya za jirani. Waziri Mkuu amesema kabla ya kuanzishwa kwa mahakama ya wilaya ya Ruangwa mwaka 2009, wananchi wa wilaya hiyo walilazimika kusafiri umbali wa kilomita 180 kufuata huduma za mahakama wilayani Lindi. Amesema serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na mahakama kuhakikisha mipango iliyojiwekea inatekelezwa kama ilivyokusudiwa, huku akiipongeza mahakama ya Tanzania kwa kukusanya mapato kupitia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema kwa muda mrefu mahakama ya Tanzania imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya uhaba na uchakavu wa majengo katika ngazi zote za mahakama. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu KASSIM MAJALIWA ameutaka uongozi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU ukamilishe uchunguzi wa miradi yenye kasoro iliyoibuliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 na wizi uliofanywa na viongozi wa AMCOS kwa wakulima wa ufuta na korosho. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wilayani Ruangwa mkoani Lindi wakati akizindua jengo la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU.
Rai yangu kwenu ni kwamba kamilisheni mapema utekelezaji wa maagizo hayo yakiwemo ya uchunguzi dhidi ya madudu yaliyoibuliwa katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 maeneo mbalimbali kote nchini. Iko miradi haikuwa na ubora, haikuwa na ubora kwa sababu ilikuwa na rushwa. Niwapongeze wana Ruangwa, miradi yenu yote haikuwa na madudu. Hongera.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema kwa kipindi cha mwaka 2019 TAKUKURU imefanya uchunguzi kwenye tuhuma kubwa ikiwemo utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli aliyotoa mwezi Oktoba mwaka 2019 wilayani Ruangwa.
Kwa hiyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumejipanga vilivyo katika kuhakikisha kuwa tunadhibiti vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Tayari tumeanza kufanya washa na wadau kutoka sekta mbalimbali na kujiwekea mikakati ya uelimishaji pamoja na namna ya kudhibiti vitendo hivyo vya rushwa katika uchaguzi.
Kadhalika, Brigedia Jenerali Mbungo amesema pamoja na kufanikiwa kujenga majengo ya ofisi za TAKUKURU katika wilaya 7, bado inakabiliwa na uhaba wa majengo ya kudumu ya ofisi. Safina Yasin, TBC.